Hawajawahi kukubali. Na God is good. Recollection ya kunakili majina eh. Nikikuguza unaweka moyo. Rejection. Wakulomesa from the word go. Hujawahi kosea, hukuwahi kosea mtu. Yaani, unajua Wakristo, acha niwaambie. Nilikuwa naambia Wakristo wa Mumias siku ingine na ya kwamba rejection is part and parcel of human existence. Kama hawajawahi kukataa mahali popote pale, before ukufe lazima wakukatae. Juzi Sunday nilikuwa naenda Harambee kwa jumuiya inaitwa St. Jude Mukwa. Watu wa St. Jude wako hawako. Watu wa by the way, watu wa Mukwa wako hapa. Na yaani hawana habari. Tafadhali viongozi wa Mukwa, Kikwechi wako hapa. Kikwechi wali? At least basi na at least. Sisi wawili sio mbali na majirani wetu. Miluki wako wapi? Kando. Bwema. Kamukunda kama kawa. Kamukunda kama kawa. Kamukunda kama kawa. Hawezi kuona. Tumsifu Yesu Kristo. Kamukunda ni kama mkono. Alikuwa na miti. Watu wako na mavuno, by the way, wako na mavuno leo. So nikawa naenda misa St. Jude. Nikifika tu nataka kuingia kwa boma, nikakutana na mzee pale. Mzee akaniambia, "Father, habari." Niambia, "Father, mimi si Mkatoliki lakini nikisikia hao vile unahubiri kwa matanga. Lakini Father uniombee." Nikamwambia sasa nikuombee. Sasa nikamwambia, unajua ukienda kuomba lazima ukuwe na intention. Ati Father, mimi watu wananichukia tu. Sijawahi kosea mtu, sijawahi fanya kitu chochote, lakini watu wananichukianga tu. Rejection. Ushaiona tu mtu mbele hamjawahi salimiana, hata hajawahi kuongelesha, lakini damu inakataa tu. Rejection. Huenda wengine wetu pia tuna vidonda vya rejection kwa familia zetu. Mama Mungu alisema tu from the word go, ewe munota. Umegonga miaka 20, miaka 30, lakini hata ye, yani yeye alifunga chapter yako. Ushaona watu wenye wamefunga chapter yako? Yaani unaishi tu kwa neema. Yaani unaishi tu kwa neema. Yeye alifunga chapter akasema mimi huyu hapa hapo hakuna. Rejection. Kukataliwa.